A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Thumma as-salatu wassalamu ala rasulillah khairi khalqillah البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد والمصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين وبعد. أيها الأحبة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu, anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa idh bawwa'na li Ibrahima makana albayt alla tushrik bi shay'an wa tahhir baytiya lit-ta'ifin wal-qa'imin war-ruk'is sujud. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya niliyoisoma anasema kama ifuatavyo: kumbuka tulipomkalisha Ibrahim sehemu yenye nyumba, kwamba usinishirikishe mimi na kitu chochote. Watahhir baiti litaifin, itwaharishe nyumba yangu kwa ajili ya wenye wakuja kuizunguka, kwa sababu ya wale watakaokuja kuizunguka nyumba hii. Walqaimin, na watakaokuja kusimama. Warukai sujud, na watakaokuja kurukuu na kusujudu. Aya hii inatoa mwangaza katika jambo ambalo sisi tunailiendea, ambalo ni katika mwezi wa Hija. Mwezi wa Dhulhijja kunakuwa na ibada maalum. Ibada hiyo wanakwenda watu maalumu kwa sababu ya maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaliyekuja kwa mipangilio maalumu na kwa maelekezo na kwa taratibu ambazo Bwana Mtume alizisherehesha. Ibada ya Hija ni ibada ambayo imewekewa masharti yake kwa sisi wanadamu, na vile vile anayekwenda amewekewa masharti anapofika katika nyumba takatifu. Kwa hiyo mada ya leo itazungumzia kuhusiana na hija na ni maelekezo maalum kwa wale mahujaji watakaokwenda katika sehemu takatifu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameanza kwa kusema, wa idh bawwa'na li Ibrahima makana albayt, kumbuka tulipomkalisha Ibrahim sehemu yenye nyumba, yani Baitul Haram Makka, tukamwambia maneno yafuatayo: alla tushiriki bi shay'an, usije ukanishirikisha na kitu chochote. Watahhir baiti litaifin, nyumba hii takatifu itwaharishe. Baada ya kuitwaharisha, kuna watu watakuja, watakuwa na sifa, tutawapa maelekezo maalum ya kwamba waje waizunguke nyumba hii, waje wasimame katika nyumba hii, waje warukuu na waje wasujudu. Aya hii, hadhihi alaya alkarima tatahaddath an tathhiri albayt min alawthani wa ghayriha min altamathili almustanaa hawla albayti walkaaba. Aya hii inazungumzia, inampa maelekezo Nabiyullah Ibrahim Atwaharishe nyumba kuepukana na masanamu, kuepukana na shirki, kutokana na masanamu yaliyokuwa yamezungushwa katika nyumba ile. Ukishamaliza kuondosha masanamu katika sehemu hii, kutwaharisha hii nyumba, tutakupa maelekezo maalum. Jayyid. Ndugu zangu, baada ya hapo ilikuwa ni istidad litaifina walqaimina warukai sujud. Nabiyullahi Ibrahim alayhi wa ala nabiyina afdalu salatu wa atammu taslim, Allah, alipofuata maelekezo ya Mungu, baadaye akaambiwa maneno yafuatayo: waadhin fi nnasi bilhajj, tangaza kwa watu habari za hija. Waadhin fi nnasi bilhajj, tangaza kwa watu habari za hija. Yaatuka rijalan, watakujilia wengine wakiwa wanakuja kwa miguu, watakuja kwa miguu. Wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amiq, na wengine watakuja wamepanda kila mnyama kutoka katika njia za mbali, watakuja katika nyumba hii. Cha muhimu wewe tangaza tu. Na tangazo lilipofika baada ya Nabiyullah Ibrahim kutangaza habari za hija, mpaka leo ni kila mwaka watu wanakwenda maelfu na mamilioni kuiendea katika nyumba ile. Alipoambiwa waadhini fi nnasi bil haji. Ndugu zangu, alhujaj wanapokwenda katika hija watambue wameitwa katika mkutano wa Umoja wa Mataifa. Dunia nzima hakuna Kaaba nyingine isipokuwa ile tunaitambua sisi ikiwa katika Makkatul Mukarrama, dunia nzima. Kwa hiyo wanapokwenda mahujaji watambue ya kwamba wameitwa na Mungu kutekeleza wajibu wao wakiwa wao ni wageni wa Mungu. Mkutano ule ambao wameitwa, Mwenyezi Mungu anasema liyashhadu manafia lahum, ili wakashuhudilie manufaa yao. Nafikiri tutakuja kuelezea ni yapi manufaa yanayokusudiwa katika sehemu hii. Jayyid, watambue hivyo. Kwa hiyo anapokwenda akapata yale manufaa, aje atuambie amejifunza kitu gani. Ndugu zangu, baada ya Nabiyullahi Ibrahim kutoharisha nyumba na akaambiwa atangaze habari za hija, wito ukawa umewafikia walengwa. Jayyid. Ndugu zangu, hija ina masharti yake. Ala man yajibu alhajj, ni kwa nani ambaye inawajibikia hija? Je, ni kila mtu au la? Yajibu alhajju ala almustati'i min arrijali wan-nisa'i wal-khunathi. Hija ni wajibu, hija ni wajibu kwa yule mwenye uwezo. Wengine wamesema ni uwezo wa namna gani? Wa kipesa, wa kimwili, wa kiafya au kitu gani? Kwanza, uwezo wa kipesa, kifedha, jambo la kwanza. Inawezekana ukawa na mali zako, lakini kuna sababu maalum zinasababisha usifike hija. Usalama wako, njia unayoitumia inawezekana haina amani na vitu vingine. Fihi mulahadhati fi hadhihi al-ibara. Jayyid. Baada ya hapo ni mwenye kuweza katika wanaume na katika wanawake Na katika alkhunathi. Alkhunathi ni mtu ambaye hayupo katika wanaume wala katika wanawake. Jayyid. Atakapoweza ni wajibu kuelekea mazingira ya hija. Baada ya kuwa mtu ameweza, kuna sisi unakuja katika la afrad, mimi na wewe. Je, ni mtu mwenye sifa gani anawajibikiwa kwenda hija? Awe na sifa gani? Sifa ya kwanza, albulugh, awe ni baligh, mwenye uwezo. Huyo mtu amewajibikiwa na kwenda hija. Awe na akili. Inawezekana una pesa lakini miskin, la aqla lak. Kwa hiyo uwe na akili. Alhurriya, uwe huru. Azad warahila, uwe na kipando ambacho kitakusababisha uende hija. Jayyid. Saa zingine ni vitu gani vinasababisha hija hii isihi pamoja na sharti zingine kutimia? Wa shartu sihhati lhaji alislam, kwanza uwe Muislamu. Fala yasihu min alkafir wa in wajaba alayhi, kama anavyosema ashahidu thani katika kuyatafsiri maneno ya ashahidi alawwal katika Ar-Rawdatul Bahia fi Sharh al-Lumat ad-Damashqiyya, anasema kwamba hija ili iwe sahihi kwamba lazima uwe Muislamu mwenye uwezo. Kwa hiyo inawezekana akatoka asiyekuwa Muislamu mpaka akafika sehemu ile akayatekeleza yanayotekelezwa na Waislamu, lakini hija yake haisihi. Je, baada ya hapo kuna aina ngapi za hija? Aina hija si moja. Kuna aina tatu za hija ambazo tutazitaja haraka haraka. Anwaul haji thalatha: hajju tamattu'i, hajjul qaran wa hajjul ifrad. Sisi tutazungumzia katika hajju tamattu kwa sababu ndio inatuhusu sana. Mtu anapotoka katika mji wake anakwenda katika viwanja vya hija, anapofika kuna sehemu inatakikana abadilishe nguo zake minal mansujat, hizi zilizoshonwa hizi. Kuna nguo maalumu, nia maalumu na maelekezi maalumu yanaanza. Anapofika sehemu inatakikana atoe nguo zake ili aanze habari za hija. Jambo la kwanza ni kutia nia. Kinachofuatia ni kuvaa al-ihram. Na hii al-ihram kuna sehemu maalum, huwezi kuvaa ihram sehemu yoyote, haiwezekani. Nafikiri sehemu zote zimewekewa alama. Hujaji wanapokwenda anajua yeye ametokea wapi. Haiwezekani mtu ametokea Tanzania, ametokea Kenya, Uganda, Burundi, ukaenda sehemu wanapobadilishia nguo watu wa Yemen au watu wa Taif, haiendani. Bwana Mtume aliyazungumza akiweka alama maalumu za kwamba watu watakaotoka sehemu fulani watakuja kubadilishia nguo sehemu fulani. Jayyid. Al-ihram ataivaa. Baada ya ihram ataingia katika atawafu bil baitil haram saba marat, mara saba kuizunguka. Na kuna sharti na inatakikana watu wasome kwamba anaweza kuzunguka mara ya kwanza, ya pili, ya tatu akawa amesahau. Ukisahau ufanye nini? Ukizunguka mara ya kwanza, ya pili, ya tatu ukawa umesahau nipo katika ya pili au ya tatu, inabidi uanze mwanzo. Kazi inakuja endapo itavuka ya nne, nipo kwenye ya nne au ya tano au ya sita kabla ya kukamilisha ya saba. Kuna taratibu zake ujengee kwenye nini. Jayyid, hii nafikiri ni mada nyingine. At-tawafu bil baitil haram saba marat, salatu rak'atay tawafi khalfa maqam Ibrahim. Utaswali rakaa mbili Katika sehemu ya makamu Ibrahim, asayu as-Safa wal Marwa na vitu vingine ambavyo vinahusikana na al-umra. Jayyid. Ndugu zangu, baada ya hapo huyu atasubiri siku ya Arafa. Pale kuna takhallul. Takhallul, kuna baadhi ya vitu unakuwa unaruhusiwa, ambayo nafikiri historia hapa khalifa wa pili kwenye jambo hapa aliwahi kuzungumza kwenye ile aliyozungumza kuhusiana na mut'atun nisa wa mut'atul hajj. Nafikiri ilikuwa ni sehemu hii. Pale kunakuwa kuna uhuru fulani unaifanya, unasubiria siku ya tisa. Siku ya tisa linapopinduka jua, inabidi hapo unaanza amalul hajj. Tulikuzungumzia umra huko, umratu tamattu. Siku ya tisa jua linapinduka, inabidi likukute katika sehemu ya Arafa. Na kuna mahujaji wanakwenda wanasimama juu ya mawe nini kule, ukienda ukasimama kuna karahia. Baadhi ya wanazuoni wanasema kusimama juu ya mlima au mawe juu juu kunakuwa ni makruh. Jayyid, ala kulli. Baada ya hapo amalul haji zinazoanza ni wuqufu bi Arafat. Wuqufu bi Arafat tumezungumzia ya kwamba ikukute katika siku ya tisa, jua linapinduka likukute pale, unasimama mpaka jua linazama. Litakapozama unaelekea katika viwanja vya Mina, unaenda kulala. Kuna wengine wanapitiliza mpaka asubuhi, nusu ya usiku, na wengine wasioweza, kuna kanuni zao wamewekewa kama vile watoto na wazee. Je, ndugu zangu, tunataka tuwaambie ndugu zetu ambao wamepata taufiki ya kwenda mwaka huu kwamba kuna sehemu maalum kama nilivyotanguliza ambazo Bwana Mtume aliziwekea alama, na hizo tutazitaja moja baada ya nyingine. Bwana Mtume alisema maneno haya, tizame katika Sunanun Nasai, ameyazungumza Sunanun Nasa katika juzu ya 5 kama nitakuwa sikosei. Anasema hunna lahunna waliman ata alaihinna min ghairi ahlihinna, kwamba hizi sehemu zimewekewa mahala maalum, mawaqit, watakapokuja watu wabadilishie nguo katika sehemu zile. Al-ihramu la yakunu illa fil mawaqit allati ayyanaha ar-rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Jayyid. Ya kwanza sehemu ya kubadilishia nguo nitataja na nchi zingine vile vile. Dhulhulaifa ni watu wa Madina, wanapotaka kwenda watu wa Madina watakwenda sehemu ya Dhulhulaifa, watabadilisha nguo zao. Al-Juhfa lisham, watu wa Sham, tunakusudia Sham, Lebanon, Palestine, watu wa Ordon, Syria, watakwenda sehemu moja inaitwa Al-Juhfa. Lakini Al-Juhfa vile vile ni sehemu sasa hivi watu wa Misri wanaitumia. Asante. Yalamlam ni watu wa Al-Yaman. Qarnul Manazil li Taif, watu kutoka Taif. Al-Aqiq lil-Iraqi, sehemu Al-Aqiq watu wa Iraqi. Na watu wa Iraqi mara nyingi ni bora zaidi waende sehemu ambayo inaitwa Al-Maslakh. Kuna sehemu moja inaitwa Al-Maslakh. Wanapofika sehemu ile wanabadilisha nguo. Baada ya kubadilisha ile nguo na nia, labbaik Allahumma labbaik innal hamda wan ni'mata wal mulka laka la sharika laka labbaik, ile nguo inakuwa na mambo maalum. Ni haramu vitu vifuatavyo. Alhaji anapokwenda ametia haya labbaik Allahumma labbaik innal hamda wan ni'mata wal mulka laka la sharika laka labbaika, kuna baadhi ya mambo haramu haramu. Ni yapi hayo mambo? Isma. Isma. Kwanza, ulikuwa umekwenda na mkeo, haramu kukutana kati ya mke na mume. Kukutana, tunaposema kukutana nafikiri inaeleweka.
Je, jambo hilo. Jambo la pili, ukataji wa kucha, iraqatu dima, mwagaji wa damu, qal'u shajara au qat'uha, kukata mti au kung'oa mti, halqu sha'ri, ukataji wa nywele una taratibu zake, lakini si mwanzo tunatoa. Lubsul makhit, kuvaa nguo ambayo imeshonwa kama hizi za kwetu hizi, kuna nguo maalum za kule. Lubsul makhit, istimalu tib, kutumia manukato inakuwa ni haramu. Jayid. Kung'oa jino labda iwe kwa dharura sana. Aqdu nikah, kuoa. Inawezekana ukawa hija ukampigia mtu unamwambia bana, kuwa mwakilishi wangu, nataka kuoa huko, haifai. Aljidal ma fihi alqasam, kujadiliana katika mambo ya hija. Unamwambia mtu wallahi sijafanya, wabillahi, viapo, haitakikani. Asbab fil haji wa ghairi, kutukanana ndani ya hija hata nje ya hija. Jayid. An-nadharatu fil mir'at, kujitizama kwenye kioo. Una ihram, una kioo chako pale pap, umejipakapaka, unachukua kakioo na katizama, haram, shay ihram. Jayid. Ikhraju dam ikhtiyaran, kutoa damu kwa makusudi, walau bihaqi aljasad, unajikuna mpaka unajikuta damu imetoka kwa makusudi, shekhe. Au siwak, unajua kabisa mimi na kawaida nikipiga mswaki najua nikipiga mswaki damu lazima itoke, mamnu. Taghatiyatu ra'si min arrijal, kufunika kichwa kwa wanaume. Umekwenda na mwamvuli jua kali, kwaona bora ujistiri kidogo, la yajuz. Jayyid. Ndugu zangu, baada ya kuyasema haya na mengine mengi, lazima tutambue unapokwenda saa zingine kuna mbu. Baada ya kuvaa ihram unakuta mbu anakung'ata, inabidi unamtoa, yaani usimkandamize pale pale pap. La, hii ameita, anakwambia qatlu hawamil jasadi. Hawamil jasad ni wadudu wote ambao mara nyingi huwa wanauvamia mwili wa mwanadamu. Kwa hiyo hapo anaingia chawa, kiroboto, mbu, shubat, kupe, madha. Kwa hiyo wewe unapomkuta yuko ndo wakati wake, mashallah, wewe umevaa ya ihram alafu umesema labbaik allahumma labbaik. Baada ya kumuitikia Mungu, vitu vyote lazima viwe kwenye amani. Wewe uwe ni mtetezi wa vitu hivyo. Tumetaja kukata miti, kuua, kumwaga damu na vitu vingine. Ndugu zangu, hija ni somo tosha likifanyiwa kazi na mahujaji baada ya kurudi kwao katika nchi zao, watuambie wamejifunza kitu gani. Mimi kwa haraka haraka, hija ina malengo. Mungu hawezi kumwambia Nabiullah Ibrahim waadhini fi nnasi bilhaji hivi hivi, alafu akamwambia liyashhadu manafia lahum. Manafia lahum ni kwamba watakapokuja watuambie wamefaidika na nini kwenye upande wa uchumi, tufanye nini? Kwa sababu unakutana na Wachina, wa Japani, wa Rwanda, wa kadha, wa Irani, wameendelea, wa Marekani huko huko. Umejifunza nini? Ndio maana mwanzo niliposema kwamba unapokwenda hija ujue unakwenda kuhudhuria katika mkutano al-Umamul Muttahida, Umoja wa Mataifa, kubadilishana mawazo. Naam, hatukatai kubeba maji ya Zamzam, mashallah, maji ya Zamzam. Lakini kwa nini maji ya Zamzam yanisaulishe kila kitu? Wanaporudi wakae na vijana, Vyuo, hauzat, chuo kikuu, kwamba jamani tumejifunza hiki. Badilisheni mawazo. Nenda saa zingine kwenye hema la Wachina, unawezekana ukafaidi mambo mawili matatu kwa sababu ya kuja kutufaidisha sisi. Jayyid. Ndugu zangu, tulipoambiwa liyashhadu manafia lahum, kwanza tizama ile ibada ya hija, watu wote, uwe mzungu, Mchina, Mwafrika, Mrusi, Mjapani, Mwirani, Mfursi na wengine wengi, tamko lao ni labbaik allahumma labbaik innal hamda wan ni'mata wal mulka la sharika laka labbaik. Hakuna ubaguzi. Kuna matajiri pale, kuna maskini, kuna kadha, kuna wacha Mungu, wasiokuwa wacha Mungu. Labbaik allahumma labbaik. Hakuna ubaguzi wa rangi wala nini. Mmesimama kisimamo kimoja, mko Arafat, wama adraka ma Arafat. Mmesimama pamoja, mna tawaf. Hii maana yake ni nini? Ni kwamba ni alwahda, alwahdatu tamma, umoja, upendo. Jayyid, umoja, amani iliyopo. Hakuna watu wanapigana ngumi shekhe, na tena sio ile wanasema kwamba unapozunguka pale tawaf na kwenda sehemu fulani unakutana watu wanasukumana, mwenye mabavu ndo anapita. Hapana, Mungu je, si wageni wa Mungu? Vyovyote itakavyokuwa, inatakikana ujue ya kwamba watu wako katika sehemu takatifu. Man dakhalahu kana amina. Amani. Habari za kusukumana, kukanyagana, unawahi kitu gani? Mungu ndo kakuita. Amani, tunajifunza amani. Unapokwenda unamsukuma mtu mpaka unamkanyaga, unajifunza nini wewe mgeni wa Mungu? Kuwa mtaratibu. Ibada hiyo umeitolea pesa wewe mwenyewe, ukapanda ndege, passport, zile mukadimati zote umehangaika. Kwa nini ukabatilisha ibada yako kwa kusukumana na mtu, alafu naye msukuma hujui ana mahusiano gani na Mungu? Yaani umekwenda sehemu unamkasirisha boss, afwan, unamkasirisha mtu, lakini hujui ana mahusiano gani na boss. Ni karitha kubra. Kwa hiyo utulivu wa hali ya juu. Alafu yale mazingira, itizame Suratul Hajj ilipoanza mwanzo mwanzo, imezungumzia habari za kiyama, habari za kiyama, habari za kiyama. Mnapokwenda pale mkavaa nguo moja nyeupe, kule ndani hakuna kitu. Kuna mikanda fulani unajifunga tu hivi kule ndani, ad jiddan, taarifuna jaida. Unajifunga pale. Baada ya kuvaa ile nguo moja, unakutana na mamilioni ya watu sehemu moja, hususan wakiwa wamesimama Arafa. Unahisi hii ndio kiyama yenyewe. Yaani mpaka moyo wako, hata kama kuna imani fulani, moyo unabadilika. Nguo ni moja, mmesimama katika jua, kila mmoja mashallah, mashia wafuasi Ahlul Bait alayhi salam. Kuna dua inaitwa dua wa Arafa. Dua wa Arafa hii ni dua nzito na imezungumza mambo mazito, imezungumza mambo mazito. Mashia wanaisoma sehemu. Jayyid. Baada ya hapo tunajifunza katika mazingira ya hija upendo wa hali ya juu sana, almahabba walmawadda, arriya, kwamba kujionesha katika vitendo vyako si jambo zuri. Inawezekana mtizame Alhaji, hakuna kitu leo unanionyesha mimi, hakuna kuoneshana kule, hakuna kitendo kwamba nifanye hivi watu fulani wanione, hakuna. Jayyid. Khidmatu nnas, Kuna watu maalum wale wanaotumikia watu, unakuta anakuandalia hiki, anakuandalia. Unajifunza ya kwamba uwe kazi yako kuwahudumia watu, sio kuhudumiwa. Na kitu kibaya sana ukijifunza kuhudumiwa tu, kuna ugonjwa unazalika katika moyo, unajihisi mimi ndo nastahiki kufanyiwa. Ukienda hija, lakini hija iwe na ikhlas. Ukija na hayo lazima utabadilika. Zamani sisi mtu alikuwa ni alhaji, ukisikia alhaji mnajua kabisa 100% dua yake akiomba inakubaliwa. Naam, wazee wetu hao kipindi hicho. Je, ukweli, uaminifu, unakuwa mkweli na mwaminifu. Ulikuwa na uwezo katika hija, chawa amekung'ata hapo, unambinyia ndani ndani, pap, shakufa huyo, nani amekuona hapo? Lakini hujafanya hayo ukiwa mwenyewe. Yale tunataka uyalete kwenye jamii zetu za sasa hivi, uwe ni mkweli na mwaminifu, si mwongo. Alhaji unakuja umehiji, mashaallah mashaallah, lakini mwaka mwaka na nusu umepita, umesahau kwamba umetoka hija. Ndugu yangu, mbona tumekuwa sawa na mimi? Unaona eh? Lazima watu wabadilike. Shehe, huruma, unapokuwa na huruma ukajifunza, utakutana na watu wengi tofauti hujawahi kuwaona. Inawezekana katika maisha yako hujawahi kuona gurupu kubwa la watu limesimama sehemu moja, leo unaliona kwa macho yako. Haya, sio hivyo ndugu zangu. Baada ya kutoka hapo, watu wanasimama Arafa mpaka jua linazama. Likishazama jua, watu wanaondoka kuelekea Mina, jua limezama. Na ukiondoka sasa kabla, yani umefika kabla, umesimama saa 8 ile au afwan saa 7 ile, ukishakwenda zako ukatoka zako mathalan saa 11 kabla ya jua kuzama, kuna kafara, unafunga siku 18 safarini au ukirudi nyumbani. Na ndo funga pekee ambayo imeruhusiwa kufunga safarini, ukienda kinyume na mazingira ya hija, ukitoka kabla ya jua kuzama. Unapokwenda habari za Mina zinaanza, ramyul jamarat, kumlani shetani, kupiga shetani. Sehemu nyingine aliwahi kuuliza kwamba kwa nini ile sehemu ya kwanza wanapiga, sehemu ya pili, sehemu ya tatu? Kwa nini sehemu ya kwanza, ya pili na ya tatu na zile sehemu zingine? Asisahau ya kwamba Nabiullah Ibrahim alayhi wa ala nabina afdhalu salatu wa tamu taslim alipotaka kumchinja Nabiyullahi Ismail, alitokea shaitan akaanza kumwambia, unafanya huyu ndo mtoto wako pekee. Akachukua jiwe akafanyaje? Akamrushia, akapotea sehemu nukta hii. Akajitokeza mara ya pili, mara ya tatu. Zile sehemu zimekuwa ni alama miongoni mwa alama za kuwepo Mungu, na ndio maana tunalifanya jambo lile kutekeleza maamrisho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, hija ni ibada, hija ni mafunzo, hija ni maelekezo. Tunapokwenda kule tujifunze mambo mengi kwa sababu ya kuja katika kufaidisha mataifa yetu. Inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie miongoni mwa wale wa kwenda hija na kuitekeleza ibada ipasavyo inshallah. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr.